Wananchi maendeleo yao. Sasa nina uhakika inawezekana kwenye hii wilaya niliyoitaja, nimetoa mfano tu, inawezekana kufika leo jioni watakuwa wameshatoa maamuzi wanataka ijengwe wapi ofisi. Otherwise hizi tunazirudisha fedha kwenye bunge, zitapangiwa kwenye shughuli nyingine. Lakini umezungumza katika wilaya mbili, halmashauri mbili zina hati chafu. Mimi nafikiri Ujiji, Kigoma Ujiji na halmashauri ya Ujiji, Kigoma pamoja na Pangani. Kigoma Ujiji ni moja. Haya basi, Kigoma Ujiji vyovyote itakavyokuwa, wawe ni moja au mbili, mimi nafikiri saa nyingine tuchukue hatua. Kwa vile waziri wa TAMISEMI yuko hapa, wakurugenzi wa wilaya hizo wasimamishwe kazi leo. Inawezekana si vizuri sana, lakini nafikiri tuanze kuwa tunachukua hatua. Sasa ameshazungumza hapa ripoti, na Asadi huyu ni mtu wa Mungu, hawezi akasingizia mtu. Ameyaona mabaya yaliyotendeka, na hawa kwa sababu mimi ndio huwa nawateua na wametajwa hapa, wameaibisha nchi nzima, wenye hati chafu ni halmashauri mbili, na mimi na uwezo wa kusema simamisha, basi tusimamishe uchunguzi vizuri wa hizo hati zitakavyokuwa, na katibu mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninajua mumenyamaza kwa sababu wengi wenu hampendi tuchukue hiyo hatua, lakini Chegena akisema tuwe tunachukua hatua. Wenye viti wa kamati ya bunge wamenieleza tuwe tunachukua hatua, basi nimeanza kuchukua hizi hatua. Inawezekana likawa ni fundisho kwa wengine kwamba tusipoanza kuchukua hatua hatutafika. Mmezungumza mwenyekiti wa PAC kwamba wao ripoti yao inategemea ripoti ya Control and Auditor General. Wanapofanya uchambuzi, panakuwa hakuna mahali ambapo panaweza sasa pakachukuliwa hatua kwa wahusika, na hii inaweza ikakubali kwamba hii inawezekana imekuwa ni tatizo sisi serikalini kwa muda mrefu. Mheshimiwa Hawagasi anafahamu. Basi tuanze kuchukua hatua, na mimi nimemshukuru waziri mkuu amesema kwamba watazijadili hii ripoti na mawaziri wote. Mimi leo nataka nimkabidhi hizi ripoti azibebe mwenyewe, akakae na mawaziri wake, wajadili kila eneo ili likatafutiwe ufumbuzi. Waziri mkuu, njoo nikukabidhi kwanza hapa kwa ushahidi kabisa. Haya, AG njoo hapa